Hapa huyu tushamchukulia 6. Umeona? Kwa hiyo bado 3. Tunamsubiri Horoya tuje kumpiga tuingie robo finali. Njia nyeupe. Njia nyeupe. Mechi ya mwisho na Horoya tuje kummaliza hapa tuingie robo finali.
Tuangalie dakika 90 za ile, umezionaje kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama?
Yule hafananishi na kiumbe chochote Tanzania. Kiumbe chochote anayecheza ligi Tanzania hawezi kufananishwa na Clatous Chota Chama. Yule mtu ni hatari, yule mtu anatisha. Ile miguu yake ile Haji Manara alilamba.
Mzaramo, Mzaramo, goli lake unalizungumziaje goli lake? Goli unalizungumziaje?
I say yule kama kawaida yake lazima akuletee kigoda. Yule kawaida ana uongo wa kupima. Kwa hiyo uongo anajua kwamba huyu nimpimie na tepu saizi gani. Alimwangalia yule beki akaona huyu saizi yake labda square mita 3. Akampa square mita 3 akakaa pembeni akatia kamba. Umeona? Lakini bado na huku I say yule Chama
Mzaramo, kipa. Ushindi mwembamba mkiwa nyumbani huu.
Ushindi tukiwa Kwenye hii ligi haipati magoli.
Mwembamba nyumbani.
Yaani kwenye hii ligi kinachotakiwa ni pointi tu. Unaweza kumfunga mtu hata 10 kwa 10. Lakini ukiwa pointi una lolote ulichofanya. Hao wanaosema ushindi mwembamba wao kila siku inafikia hatua timu inajifunga wenyewe goli moja hilo hilo mpaka magharibi. Ukisema ushindi mwembamba, sisi ushindi mkubwa tushaupata sana kwenye ligi. Tuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo tunachomata ni pointi ndio muhimu. Tuna 6 sasa hivi, bado pointi 3 tuingie robo finali. Tunamsubiri Horoya. Horoya kashapigika kule. Si umesikia? Kapigwa 3-1. Kwa hiyo ina maana yeye kwenye safari kashajiepuka, yuko pembeni. Kwa hiyo anasubiria kuja kwa Mkapa tummalize kabisa hapa, basi tuingie robo finali.
Unamwambiaje Horoya? Unamwambiaje Horoya?
Tuliangalia hili hapa. Unapoitazama Simba ambapo imetoka katika nafasi ya chini kabisa kwenye ligi, kwenye nafasi ya msimamo, ikapanda nafasi ya 3, sasa hizi imeshika nafasi ya pili. Kitu gani hasa ambacho nyinyi kama mashabiki mlivutiwa kabisa na performance ya Simba mpaka hivi sasa?
Yes, umeuliza swali zuri. Swali hilo sasa alikuwa ananiuliza sana kakangu Mau, huyu hapa mzee wa bandari. Mau mzee wa bandari wa Kigamboni. Alikuwa ananiuliza, bwana ile wa kunai kau ya pasi, wa pasi ataenda kunai inakuja lini? Yaani wa chini aende juu na wa juu aende chini. Sasa ndio imekuja wakati huu. Tumecheza mechi ya kwanza na Vipers, tumetoka nafasi ya chini kabisa tumekuja juu yake. Lakini tumecheza hii ya pili, tumetoka tulipokuwa tumeenda kwa nafasi ya pili. Simba sasa hivi yuko nafasi ya pili. Yaani baada ya Raja anayofuata Simba. Tunamaliza karata yetu ya mwisho na Horoya, tunakuja kumzaba hapa, tunachukua tena 3 klabu bingwa robo finali. Hakuna timu yoyote Tanzania yoyote hata wakicheza 20 kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali, ila ni Simba tu peke yake.
Klabu bingwa Afrika.
Tunamshukuru Mama Samia, anauendeleza mpira wetu vizuri na akaja vizuri kuhakikisha timu zetu sasa zinaenda mbali. Kwa hiyo mama anaupiga mwingi. Unaona watalii wanajaa mbugani kule kwenda kuangalia wanyama, nchi yetu ili hali tu iende vizuri. Kwa hiyo ina maana haya yote ni matunda ya Mama Samia kuhakikisha Simba anaenda robo finali.
Mzaramo, kesho mtani atakuwa nyumbani hapa. Unasemaje?
Shauri yake. Shauri yake. Yeye atakuwa nyumbani, mtani ana pointi 4. Shauri yake. Kwani wewe kumsikia yule nani? Msemaji wao.
Alisemaje?
Msemaji wao si alisema kwamba Simba sijui Raja alitumwa, anamfuata Raja sijui nini, akaomba anayoyaomba. Lakini Mungu huyu, Mungu wake anayomuomba yeye kalala. Mungu wetu sisi tunayomuomba yuko macho. Ndio maana tukaibuka na pointi 3.
Umemuona Aishi Manula sasa alizozifanya?
Yule hafai. Ndio maana tunasema Aishi Manula ndio kipa wa Tanzania hii. Tanzania 1 ni Aishi Manula. Hao wengine wanasema tu kwa wale wachambuzi uchwala, lakini Tanzania 1 ni Aishi Manula.
Wewe unamfananisha na kipa mwingine?
Hakuna. Wao wanaofanya kufuru wanatakiwa wapigwe makofi.
Bwana Mzaramo, kuna watu wanamfananisha mwamba na Aziz Ki. Wanasema Aziz Ki ni Chama wa 10.
Aziz Ki kwa Clatous Chota Chama mpaka unasikia mwamba wa Lusaka. Haji Manara aliuamba mguu wake. Yule ukimweka Aziz Ki kuja pale unapata Aziz Ki 6. Kwa sababu gani 6?
Mzaramo unasemaje?
Aziz Ki Kwa sababu gani Aziz Ki Hesabu asisti za Chama zigawanye na asisti za Aziz Ki, ndio utapata Aziz Ki 6.
Unasemaje Mzaramo?
Mhesabia asisti zake aliyohesabu, au piga hesabu zile za Chama, gawanya, utapata zinaingia zake 6. Kwa hiyo Aziz Ki 6, Mwamba wa Lusaka 1. Sisi hapa tumeelewana? Yaani asisti za Mwamba wa Lusaka,
Angalia Mzaramo, hebu elewesha vizuri.
asisti za Mwamba wa Lusaka chukua, alafu chukua asisti za Aziz Ki. Sawa sawa, alafu gawanya zile za Mwamba wa Lusaka na za yule Aziz Ki zinaingia mara ngapi? Utaona zinaingia mara 6. Kwa hiyo Aziz Ki wawe 6, Chama 1.
Moja, kuna cha kujifunza kwa Chama, kwa Aziz Ki.
Aziz Ki anatakiwa ajifunze kwa Chama, maana sasa hivi tunamuona ndo anarojeka, anarudi nyuma, ile miguu yake unaona kama uroto umepungua, ndio maana anafunga funga maputi kila siku na nini, spidi imepungua kila siku, pancha unamuona kabisa anakaa benchi na unaona labda anaingia cha pili.
Kila siku pancha. Mpaka leo
Ina maana kwa Simba haya ya Chama hawezi kufananishwa, babu Shebu anajua.
mpaka leo ikawa ni mfumo wa mwalimu.
Nakuomba heshima yangu mimi. Wewe ndo nitakupa mbuzi umkabidhi Chama Mzama Nkumala.
Asante sana.
Yaani mimi zawadi kwa Chama.
Bwana huyu Babu Shebu nyama choma.
Nyama
Babu Shebu vunja bei nyama choma.
choma.
Yuko hapo kuvuka daraja. Jumamosi na Jumapili. Ukienda pale wanachinjwa mbuzi karibuni 50. Na bei ya serikali karibu na bure, wananchi wasiumie.
Na mimi kwa ajili ya Chama atakabidhi kwa Mzalamu.
Mkono mzima shilingi 15,000, paja 20.
Kwani nasema Mzalamu kokote mbali.
Chama.
Chama utamleta wewe au kokote alipo atapelekewa mbuzi, utaenda naye wewe mbuzi. Na kingine namwomba Mama Samia kokote alipo, kama tuliweza kumpa uraia Kibu, tunashindaje kumpa ulinzi tu Chama?
Chama
Yaani kama
Chama tusimpe uraia, tumpe ulinzi tu aigwe.
apewe uraia. Babu Shebu, Babu Shebu.
Kuna watu wanaokuita Chama.
Wana mbuzi, huyo mbuzi na hakika mimi nitamfuatilia na nitampelekea Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka kutoka kwa Babu Shebu Vunja Bei.
Ndio Chama kutoka kwangu mimi. Asante mkisema.
Chama kokote alipo, hii klipu mnipe, nitamtumia mwenyewe mbuzi wake, mbuzi wa Chama kutoka kwa Babu Shebu Vunja Bei nitamletea mimi. Babu Shebu kafurahishwa na vitu alivyovifanya Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Ndio nilisema kocha, na mimi nilisema kocha, ukimweka Chama nje tunaomba tuone cheti kwamba Chama anaumwa.
Ndio
Mimi ndio niliosema. Kocha nashukuru amenielewa, amefanya hivyo. Sasa mimi zawadi yangu natoa zawadi ya mbuzi kwa Chama.
kwa Chama. Hiyo nimemaliza.
Bwana Mzalamu leo hii tunamuona amerejea Peter Banda.
Asante sana.
Dokta, unamzungumziaje baada ya kuingia hii leo?
Sisi hatuna mchezaji wa ovyo ovyo. Kila mchezaji ana kasi, wale viberenge. Ukimwangalia Sakho kiberenge, lakini ukimwangalia Peter Banda kiberenge, wote viberenge watupu. Zile winga winga zote kwa ajili ya kasi tu na kuchambua, kuhakikisha wanapita wanapiga. Kwa hiyo ina maana karudi ni furaha kwa wanasimba. Tuna hakika sasa hivi biriani itazidi sana.